Bwana Yesu asifiwe. Biblia yote ni muhtasari kumhusu Yesu Kristo. Leo napenda tujifunze kuhusiana na ukweli huu kwamba Biblia yote, Biblia Takatifu yote ni muhtasari unaohusu mtu anayeitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sawasawa na maandiko. Mwalimu na mhubiri, kwa hiyo siwezi kuachana kabisa kwa vyovyote vile na maandiko ya Biblia. Ni neno la Mungu, kwa sababu neno ni chakula cha roho na uzima, lakini kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuwaonya watu na kwa kuadibisha katika haki. Haleluya! Kwa hiyo fuatana na mimi katika somo hili kwamba Biblia yote ni muhtasari kumhusu Yesu Kristo na si vinginevyo. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu Kristo ndiyo mhusika mkuu katika Biblia. Haleluya! He is a central character. Yeye ni mhusika mkuu katika Biblia, kwa sababu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, vyote manabii wote walimzungumzia, walihubiri habari za kuja kwake Yesu Kristo, habari za ukombozi wake Yesu Kristo kwa ulimwengu, kwa wanadamu. Haleluya, haleluya. Sasa twende pamoja sasa na maandiko. Kwanza kabisa kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Tunaona kabisa tangu mwanzo maandiko yanatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwamba aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu. Haleluya. Lakini kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 kinatuambia nini? Kinasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Kule mwanzo tumeambiwa kwamba Mungu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapa tunaambiwa kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwamba huyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye tunapewa taarifa zake kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, huyo Mungu ni neno. Haleluya. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, yaani vyote viliumbwa kwa huyo, yaani vyote viliumbwa na yeye. Nani? Neno la Mungu. Nani? Mungu mwenyewe. Nani? Yesu Kristo. Haleluya. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo Yesu, pasipo neno, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo Yesu, pasipo neno, pasipo Mungu, hakuna uumbaji ungeweza kufanyika. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaona kabisa kwamba Yesu ni neno la Mungu kwa sababu alikuwako kwa Mungu. Unaona, alikuwako kwa Mungu, kwamba ye hapo mwanzo neno alikuwa, kulikuwako na neno, na huyo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Anazungumza kabla ya Yesu Kristo kufanyika kuwa mwili. Kabla hajafanyika kuwa mwili, alikuwako kwa Mungu na alikuwa Mungu.
Haleluya. Lakini mstari wa 4 unatuambia ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya neno, ndani ya Yesu ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya, haleluya. Yesu ndiyo nuru ya uzima. Yesu ndiyo nuru ya watu. Haleluya. Lakini usisahau mpenzi msikilizaji kuwa kitabu cha Yohana sura hii ya kwanza mstari wa 14 maandiko yanatuambia kuhusu huyo neno kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Ni nani huyu neno? Yesu Kristo ndio aliyefanyika kuwa mwili kupitia Mariamu, yule Bikira Mariamu aliyepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kutokana na neno lililotumwa na malaika Gabrieli kumwambia kwamba utapata mimba na yule mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Kutokana na hilo neno, Mariamu alionekana na mimba baada ya muda si mrefu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lile neno lililopelekwa kwa Mariamu bikira, lililopelekwa na yule malaika Gabrieli, likageuka kuwa mwili ndani ya tumbo la Mariamu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana Mtakatifu anatuambia, Yohana 1 mstari 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno alifanyika mwili kama nilivyoeleza, na baada ya kufanyika mwili akakaa nasi, yani alikaa pamoja na wanadamu, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba yeye ni Emanueli. Katika Isaya ile sura ya 9 maandiko yanatuambia kuanzia mstari wa 6 kwamba huyu Yesu ni Emanueli, ni Emanueli. Maana yake ni nini? Ni Mungu pamoja nasi, yani kwa lugha nyingine ni Mungu anayeishi na watu, ni Mungu anayekaa pamoja na wanadamu. Haleluya, haleluya. Na alipokaa na wanadamu, Biblia inatuambia utukufu wake ulionekana. Ni utukufu unaoonekana kuwa ni wa mwana pekee atokaye kwa Baba, na huyu amejaa neema na kweli. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuanzia mwanzo tunaona kabisa Yesu ni Mungu, na Yohana anaendelea kuthibitishia hivyo kwamba Yesu ni Mungu, maana yeye aliumba, kama tulivyoona Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. There wouldn't be any creation without Jesus, without the word of God. Bila neno la Mungu, bila Yesu, hakuna uumbaji ungeweza kuwepo au kufanyika. Maana neno linatuambia vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen. Amen, mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa nimesema Biblia yote ni muhtasari kumhusu Yesu Kristo. Lakini kitabu cha Yohana kinatuthibitishia pia kwamba Biblia ni muhtasari, yani ni kitabu ambacho kimeandikwa kusummarize, kuandika muhtasari juu ya mambo mengi ambayo Yesu alifanya au aliandikiwa. Kwa hiyo yaliyoandikwa katika yale aliyoyafanya ni machache, maana kama yangeliandikwa yote hata ulimwengu wote usingeweza kutosha kwa vile vitabu ambavyo vingeandikwa kuhusu matendo yale ambayo Yesu alifanya. Yohana sura ya 21 mstari wa 25. Yohana sura ya 21 mstari wa 25. Biblia inatuambia kuwa, Biblia inasema kuwa Kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kwamba haya ambayo yameandikwa katika Biblia ni muhtasari kumhusu nani? Kuhusu Yesu. Yale aliyoyafanya ni muhtasari, maana kama yangeandikwa yote, hata ulimwengu wote usingetosha kwa vile vitabu ambavyo vingeandikwa kumuhusu Yesu, kuhusu aliyofanya. Maana Yesu ni Mungu, alikuweko mwanzo na mwishoni atakuwako. Yeye ni Alfa na Omega. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia Injili ya Yohana sura ile ya 20 mstari wa 30 na 31. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kututhibitishia kwamba Biblia yote ni muhtasari kumuhusu Yesu Kristo. Yaani kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia nzima inamzungumzia mtu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ndiyo mhusika mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Lakini tuone maandiko katika Biblia, maandiko mengine tuone hata manabii wote walitabiri, walihubiri kumhusu huyu mhusika mkuu. Anaitwa neno la Mungu, anaitwa nuru ya watu, anaitwa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu, anaitwa mfalme wa falme, anaitwa mkuu wa falme, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mungu wa miungu, anaitwa mkuu wa uzima, anaitwa, oh haleluya, anaitwa Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Musa alitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu na kuwataka Waisraeli wamwamini yeye. Na maandiko haya tunayaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 15. Huu ulikuwa ni unabii wa nabii mkubwa kabisa anaitwa Nabii Musa akiwaambia Waisraeli. Na katika Israeli hakuna nabii aliyepata kuheshimika kama Nabii Musa. Haleluya. Kwa hiyo huyu nabii aliyeheshimika sana katika Israeli, Nabii Musa, yeye ndiye aliyewapa zile amri 10 wa Israeli, pamoja na zile sheria zaidi ya 600. Oh, huyu nabii alitabiri, alihubiri kuhusu Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwa ufunuo kabisa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, Bwana Mungu wako atakuondokeshea, yani atakuinulia, kwa lugha nyingine, nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. Nabii Musa akawaimbia Waisraeli, akawahubiri, akawaambia kwa unabii kwamba Bwana Mungu wako atakuondokeshea, yani atakuinulia nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Huyo msikilizeni yeye. Yaani kwamba Mungu atainua nabii mwingine, atainua nabii mwingine. Huyo nabii atazaliwa kutoka miongoni mwa kabila 12. Oh, haleluya! Huyo nabii imewapasa kumsikiliza yeye, na maneno yake haya nabii Musa yanapatana kabisa na maneno yaliyoandikwa katika vitabu mbalimbali ikiwemo vitabu vya Injili. Tuone kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11. Tuone jinsi maneno ya unabii wa Musa yanavyopatana na maneno ya Injili katika Injili ya Marko sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, ambapo Biblia inasema mara alipopanda kutoka majini, yani nani huyu? Yesu. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Haleluya, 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 haleluya. Yaani baada ya Yesu kutoka majini kubatizwa na Yohana Mbatizaji pale mto Yordan, alipotoka katika hayo maji, Roho akamjilia juu yake na mbingu zikapasuka, sauti ikasikika kutoka mawinguni ikisema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Lakini katika kitabu hiki cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kisha likatokea wingu. Haleluya. Tunaona Marko pale wingu lilipasuka. Hapa tunaambiwa wingu likatokea. Hapa ni katika mlima ule wa mgeuko, mlima ule mtakatifu ambao Yesu alikuwa ameenda kufanya maombi, halafu akabadilika, akaonekana aking'ara sana na Eliya na Musa walionekana wakisema naye katika huo utukufu wa Mungu. Sasa Petro akasema, Bwana, ikikupendeza tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Musa na kingine cha Eliya. Haleluya. Lakini alipokuwa akisema hayo, wingu likawatia uvuri, likawatia kivuli, halafu sauti ikasikika kutoka katika lile wingu ambao tunaambiwa huo mstari wa 7, Marko 9 mstari wa 7, kisha likatokea wingu likawatia uvuri, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kama kule kwenye Marko 1 mstari wa 11, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hapa tunaambiwa huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Musa akawaambia, miongoni mwa jamaa zenu atazaliwa nabii kama mimi, huyo imewapasa kumsikiliza yeye. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Ni mhusika mkuu katika Biblia nzima. Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye Mungu, yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Yesu ni mhusika mkuu katika Biblia nzima. Mhusika mkuu, mhusika mkuu sio nabii, sio nabii Musa, si Eliya, si Isaya, si Danieli, si Yohana, si Mathayo, si Petro, si Paulo. Mhusika mkuu katika Biblia nzima ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye yule ajaye, ndiyo yule ambaye tunamhubiri kwamba atakuja, ndiye mhusika mkuu katika Biblia nzima. He is a central character in the whole Bible, in the entire Bible. Jesus Christ is demonstrated, is illustrated as a central character. He is the one we preach you that he will come again. He will come again the second time to take his church, to take his followers back home, back heaven. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Biblia inasema nini hapa? Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37. Biblia inasema nini? Matendo ya Mitume 7:37. Biblia inasema hivi: Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Unaona hapa napo Mtumishi wa Mungu Stefano akawahubiri Wayahudi ndugu zake wa Israeli, akawaambia hata nabii Musa alisema, alihubiri kuhusu huyu Yesu Kristo ninayewaambieni habari zake, kwamba ni Mwokozi, kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba mtubu dhambi zenu mpate kusamehewa. Ndiye huyu ambaye na Musa nabii mnayemheshimu alisema habari zake kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 kwamba atazaliwa nabii kama mimi miongoni mwa kabila 12 miongoni mwa jamaa zenu, huyo msikilizeni yeye. Akawaambia Stefano, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Yani msikilizeni Yesu. Yani sikia maneno tunayokuambia kuhusu Yesu, ni maneno hayana mashaka ndani yake kuhusu Yesu. Yesu ndiye mhusika mkuu. Yesu ndiye habari ya mjini. Yesu anazungumzwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ni mhusika mkuu, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya, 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 haleluya. Yohana 1:29 imeandikwa, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, naye ataitwa, tazama mtoto mwanaume, na jina lake ataitwa Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ndiye mhusika mkuu. Biblia nzima inamzungumzia Yesu Kristo. Hakuna mhusika mkuu zaidi ya Yesu Kristo katika Biblia nzima. Huyu ndiye anayeokoa, huyu ndiye anayesamehe watu dhambi, huyu ndiye mwenye kuwahesabia watu haki, huyu ndiye mwenye uweza wa kuwaingiza watu katika ufalme wake. Huyu imekupasa kumsikia yeye, imekupasa kusadiki habari zake kuwa ni za kweli, naye atakuokoa, maana ni wa kweli, ni mwaminifu. Ndiye yule ajaye tena mara ya pili, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania 8 mstari ule wa 28. Hali kadhalika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, tazama yu aja na mawingu, na tazama na kila jicho litamuona, ole wao waliomchoma, maana wataomboleza. Haleluya, haleluya! Ndio yule ajaye mara ya pili. Biblia ni muhtasari kumhusu mtu mmoja tu, Yesu Kristo, si mwingine, si mwingine, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo huyu, maandiko, Biblia, yani Mungu anatuagiza kuwa tumsikilize yeye, tusimsikilize nabii mwingine wala mtume mwingine. Huyu tumepaswa, imetuagiza Biblia, ametuagiza Mungu tumsikilize yeye. Maana katika Marko 1 mstari wa 11 asema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Oh, msikilizeni yeye. Marko 9 mstari ule wa 7. Marko 9 mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7. Huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Msikilizeni yeye, si mwingine. Msikilizeni Yesu. Oh, sikiliza habari hizi za Yesu, amini habari hizi za Yesu, sadiki habari hizi za Yesu, maana hakika Yesu atarudi. Yesu hatakawia, hakawii kuitimiza ahadi yake, hatakawia. Yesu hakika atarudi mara ya pili. Atakukuta ukiwa katika hali gani? Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 24. Haleluya. Kama kwa maana Musa, imeandikwa hivi, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Mstari wa 23. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo, oho, Yesu anatajwa kuwa kama nabii, Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Yesu Kristo mwenye haki na mwenye kumhesabia haki kila anayemwamini kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa mstari wa 24, naam na manabii wote. Narudia Matendo ya Mitume 3:24, naam na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, yaani kina Eliya, kina Isaya, kina Danieli, kina Ezekieli, kina Yeremia, kina Mika, kina Malaki, manabii wote, kina Ezra, manabii wote, kina Hagai, manabii wote. Biblia inatuambia naam na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena, walihubiri habari za siku hizi, yaani walihubiri habari za kumhusu Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa ni Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Pendwa msikilizaji, penzi msikilizaji, tunapomalizia kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 18, lakini pia sura ya 10 na mstari wa 18 na 12, lakini pia sura ya 13 mstari wa sura ya 22 mstari wa 13. Ufunuo 1 mstari wa 18, Biblia inasema hivi, basi mtu huyu Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hivi, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mstari wa 17 unasema, nami nilipomwona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Yesu anamwambia Yohana mwanafunzi wake alipokuwa kule kisiwani Patmo, kwa sababu ya ushuhuda wa neno la Mungu, amepelekwa huko kwa mateso, kuteswa kwa sababu alimhubiri Yesu kama anavyomhubiri mimi. Sasa akapelekwa kisiwa cha Patmo kwa ajili ya kuteswa. Oh, huyu mtu wa Mungu akapewa ufunuo, na alipomwona Yesu alianguka miguuni pake akawa kama mfu. Lakini huyu Yesu kwa sababu yuko hai akaweka mkono wake juu yake na kumwambia hivi, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, mimi ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anamwambia usiogope kitu chochote, usiogope mauti, usiogope magonjwa, usiogope wale wawezao kuua mwili, usiogope kitu chochote, kwa sababu mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi ndiyo mwenye kukuingiza katika ufalme wangu. Mimi ndiyo mwenye mamlaka katika ufalme wangu. Mimi ndiyo mwenye mamlaka katika uzima wa milele. Anamwambia usiogope Bwana, mimi ni wa kwanza. Yaani hapo mwanzo mimi nilikuwepo, mwanzo wa uumbaji, hata kabla ya hapo nilikuwepo. Mimi nilikuwepo hapo mwanzo kwa sababu mimi ni Alfa, yani mimi ni wa kwanza. Lakini pia hata mwishoni nitakuwepo, kwamba nitakuwepo hata siku ya mwisho, nitaendelea kuwepo milele na milele, kwa sababu mimi ni wa kwanza na wa mwisho, yani mimi ni Alfa na Omega. Oh, haleluya, haleluya. Ufunuo sura ya 10 na sura ya 22, sura ya mwisho kabisa kitabu cha Ufunuo ni sura ya 22. Mpenzi msikilizaji, sura ya 22 inasema hivi, mstari wa 13. Sura ya 22 mstari wa 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Haleluya, haleluya. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Haleluya, haleluya. Mstari wa 16 anasema hivi, mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Oh, haleluya, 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 haleluya. Anasema hivi, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Haleluya. Mstari wa 22 wa 20 unasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Mstari wa 21, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuanzia kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo katika Biblia mpaka kitabu cha mwisho, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunazungumza habari za Yesu. Vitabu vyote vinazungumza habari za Yesu. Mungu akubariki sana.